Ndani ya somo letu la leo nitakwenda kukuambia aina ya maswali ambayo mwanamke akikuuliza ujue huyo ni mwanamke ambaye amevutiwa na wewe, anatamani kuingia na wewe kwenye mahusiano, lakini anaogopa kukuambia ukweli uliojificha ndani ya moyo wake. Kabla ambaye umekutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, alafu mwanamke akaanza kukuuliza maswali haya, jibu ambalo unatakiwa kulipigia mstari ni kuwa yawezekana mwanamke amevutiwa na wewe. Namba 1, unapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza alafu akakuuliza swali lenye lengo la kujua umri wako. Unapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza katika mazingira fulani, jaribu kumakinika na aina ya mazungumzo ambayo anayatoa mbele yako. Ukibaini mwanamke huyo amekuuliza swali lenye lengo la kutaka kujua umri wako hali ya kuwa hakukuwa na ulazima wowote wa kuuliza swali hilo, yawezekana huyo ni mwanamke ambaye amevutiwa na wewe, anataka kujua umri wako kusudi alinganishe na umri wake, kisha apime kama kweli kuna uwezekano wa kuingia kwenye mahusiano na wewe. Mara nyingi kama mwanamke hana hisia yoyote juu yako, hakuna kitu ambacho anatamani kujua kuhusu wewe, lakini mwanamke huwa anatamani kujua mengi kuhusu wewe pale ambapo amevutiwa na wewe, na kitu mojawapo ambacho mwanamke atatamani kukijua kuhusu wewe ni juu ya umri wako. Mwanamke ni lazima atakuuliza una miaka mingapi. Ukiona mwanamke anakuuliza swali kama hili katika mazingira ambayo hakukuwa na ulazima wa yeye kujua umri wako, kwa asilimia kubwa pata hisia kuwa huyo ni mwanamke ambaye amevutiwa na wewe. Namba 2, ukiona mwanamke amekuuliza swali ambalo lina lengo la kujua kama upo kwenye mahusiano au bado haujaingia kwenye mahusiano, pigia mstari kuwa huyo ni mwanamke ambaye amevutiwa na wewe. Unapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, yapo masuala mbalimbali ambayo mngeweza kuyazungumzia, lakini mwanamke anapokuuliza kama umeingia kwenye mahusiano au bado upo single, hilo ni swali lenye sababu maalum, na sababu mojawapo ni kuwa yawezekana mwanamke anatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe. Jambo ambalo unatakiwa kulielewa na kulitia akilini ni kuangalia aina ya mazungumzo ambayo mlikuwa mnayazungumza. Kama aina ya mazungumzo ambayo mlikuwa mnayazungumza ndiyo yaliyopelekea mwanamke kuuliza swali hilo, yawezekana amekuuliza kawaida, hana hisia zozote na wewe. Lakini ikiwa aina ya mazungumzo ambayo mlikuwa mkizungumza hayana uhusiano wowote na swali ambalo mwanamke amekuuliza, hapo kuna uwezekano katika fikra zake anafikiria kuingia kwenye mahusiano na wewe. Ndiyo maana vitu ambavyo mnazungumza na swali ambalo amekuuliza viko tofauti kabisa. Hivyo mwanamke atakuuliza swali hili kwa sababu atataka kujua kama bado anaweza akapata nafasi ya kuingia kwenye mahusiano na wewe au anaweza akawa ameikosa nafasi ya kuingia kwenye mahusiano na wewe. Utakapo mjibu mwanamke huyo kuwa haupo kwenye mahusiano, ukaribu aliyouonesha kwa mara ya kwanza wakati mmekutana utaongezeka na kuwa maradufu, na baada ya hapo ataanza kuzungumza mazungumzo ambayo yatakuwa na lengo la kukufanya ujue kuwa hata yeye bado yupo single, hayupo kwenye mahusiano. Na kwa baadhi ya wanawake wanaweza wakaenda mbali wakaanza kueleza sifa za mwanaume ambaye wanatamani kuingia naye katika mahusiano, na mwanaume huyo ambaye mwanamke huyo atakuwa anaelezea sifa zake zitakuwa ni sifa ulizokuwa nazo wewe. Namba 3, mwanamke atakuuliza swali lenye lengo la kujua ni mwanamke mwenye sifa gani ambaye unatamani kuingia naye katika mahusiano ya kimapenzi. Unapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, baada ya mazungumzo ya hapa na pale, akakuuliza swali ambalo lina mtego ndani yake, akawa anatamani kujua ni sifa zipi ambazo unazitaka kwa mwanamke ambaye unahitaji kuingia naye katika mahusiano ya kimapenzi. Yawezekana kuna viashiria vya upendo ambavyo umevionyesha kwa mwanamke, Hivyo kwa sababu na yeye anakupenda, anakuuliza swali hili ikiwa ni kama mtego ambao utamfanya ajue kama kweli hisia ambazo anazihisi katika moyo wake ni za kweli au amekosea. Mara nyingi anategemea kama unampenda, sifa ambazo utazitaja zitakuwa ni sifa kama alizokuwa nazo yeye, lakini kama haujavutiwa naye, ni wazi hautataja sifa kama alizokuwa nazo yeye. Kama ukizitaja sifa za mwanamke ambaye unamhitaji katika maisha yako zikawa ni sifa kama alizokuwa nazo yeye, ni wazi moyo wake utalipuka kwa furaha. Atazidisha ukaribu maradufu na wewe kwa sababu ataamini, kwa sababu yeye anakupenda na wewe pia unampenda vivyo hivyo. Namba 4, mwanamke atakuuliza swali lenye lengo la kutaka kujua ni vitu gani ambavyo unavipenda na ni vitu gani ambavyo unavichukia katika maisha yako. Mwanamke akivutiwa na wewe atatamani kufanya vitu ambavyo vitakuvutia kusudi uvutiwe naye, lakini kama mwanamke hajavutiwa na wewe, hana haja ya kukufanya wewe uvutiwe naye. Utakapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, alafu aina ya swali ambalo amekuuliza ukabaini lina lengo la kutaka kujua ni vitu gani ambavyo unavipenda na ni vitu gani ambavyo unavichukia, jambo ambalo unatakiwa kupigia mstari ni kuwa huyo ni mwanamke ambaye amevutiwa na wewe. Hata utakapomtongoza hana ujasiri wa kukataa ombi lako. Mara nyingi mwanamke anapovutiwa na wewe atatamani kufanya vitu ambavyo unavipenda, kwani anaamini kwa kufanya vitu ambavyo unavipenda unaweza ukampenda, na yeye hawezi kufanya vitu ambavyo huvipendi, kwani anajua kama atakuwa ni mtu wa kufanya vitu ambavyo huvipendi, ni wazi utakuwa mtu wa kuboeka juu yake, na inaweza ikawa ni sababu mojawapo ambayo itakufanya ukae mbali na yeye. Hivyo ukiona mwanamke amekuuliza swali hili, pigia mstari kuwa huyu ni mwanamke ambaye anakupenda lakini anaogopa kukuambia. Namba 5, ukikutana na mwanamke kwa mara ya kwanza alafu akakuuliza swali lenye lengo la kutaka kujua ni mambo gani ambayo huwezi kuyavumilia kwa mwanamke atakapoyafanya kipindi utakapoingia naye katika mahusiano. Utakapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza alafu akakuuliza juu ya tabia au mambo ambayo huwezi kuyavumilia kwa mwanamke kipindi utakapoingia katika mahusiano, hii ni ishara ya wazi kuwa yawezekana huyo mwanamke amevutiwa na wewe. Jambo ambalo unatakiwa kulizingatia: je, mwanamke huyu amekuuliza swali hili katika wakati gani? Mada mliyokuwa mnazungumza inamruhusu